Habari familia, karibu tena kwenye channel yangu. Leo nimekuandalia mambo mapya kabisa kuhusu YouTube. Kuna features mpya ambazo zinabadilisha kabisa namna tunavyotumia platform hii. Hebu tuzichambue moja kwa moja. Hizi ni update mpya kutoka YouTube. Ya kwanza ni layout and design. Kwanza kabisa, YouTube imeboresha muonekano wa app kwenye simu na desktop. Interface imekuwa clean zaidi, icons zimependeza na kuna animations mpya ndogo ndogo. Yaani browsing inakuwa rahisi na ya kisasa zaidi. Update namba 2, YouTube Shorts features. Kwa upande wa Shorts, wameongeza filters mpya, sound effects na AI effects ambazo zinakupa uwezo wa kufanya video ya kipekee. Pia kuna feature kufanya collab na moja kwa moja kama vile duet kwenye TikTok. Kuna sasa unaweza kushirikiana na creators wengine kwa urahisi, na maana hapo unaweza collaborate mtu mwingine kwenye shorts zako. Update ya tatu ni collaboration. Hii collab feature ni game changer. Creator mmoja akipost video, mwingine anaweza kuichukua na kuongeza content yake upande wa pili. Hii inarahisisha kushirikiana, kuuza channel yako haraka na kufikia audience kubwa zaidi.
Officially added as collaborators. That means the video will appear with
Update ya tatu ni AI Insights and Tools. Sasa hivi YouTube unaleta AI. Hii ni feature inayokupa mawazo ya video kulingana na niche yako, inakusaidia kuandikia titles, descriptions na hata kukupatia trending ideas. Hii inarahisisha sana kazi ya content creators kama sisi. Ina maana kwenye YouTube unaweza kupata hicho kitu sasa hivi. Update namba 5 ni monetization updates au update za kupata malipo kwenye YouTube. Kuna habari njema kwa creators wadogo. YouTube imepunguza masharti ya kujiunga na partner program. Yaani sasa unaweza kuanza kutengeneza hela mapema kupitia ads, super thanks, memberships na hata shopping integration. Hakuna tena kungoja muda mrefu sana, hiyo imepunguzwa nayo. Update namba 6 ni Veo 3 integration. Update kubwa zaidi ni ujio wa Veo 3. Hii ni AI ya Google DeepMind ambayo sasa inaletwa kwenye YouTube. Inakuruhusu kutengeneza video nzima kutokana kwenye maandishi. Kwa mfano ukiandika nataka intro ya tech background, Veo 3 na kutengenezea clip mara moja. Pia inaweza kutengenezea B-rolls na kufanya editing moja kwa moja. Hii ni feature ya content creator creation. Update namba 7 ni viewer experience. Kama mtazamaji sasa unaweza kufind feed yako zaidi kupitia sehemu mpya ya For You. Pia subtitles sasa zinaweza kutafsiriwa kwa lugha nyingi kwa urahisi zaidi. Yani experience inakuwa tailor made kwa kila mtu. Ina maana kwa sasa hivi YouTube wanataka kuleta mpango wa mtu awe na uwezo wa kusikiliza.
Small business owner, but for all creators, is
Ina maana ukitengeneza mfano video ya Kiswahili hivi, mtu anaweza pia wakaibadilisha kasikia kwa Kiingereza unasema kitu gani. Kwa hiyo hizi ni update ambazo zipo kwenye YouTube. Hizi ndizo update mpya kutoka kwa YouTube, na ipi ambayo umeipenda zaidi niandikie kwenye comment na mimi nitakujibu, na kama kuna nyingine ambayo unataka tufungue zaidi tuambie.